Ilivyo kawaida, humu ndani ni burudani tu. Waswahili wanasema kata mti panda mti. Alafu unajua nini? Mambo mazuri huwa yanahitaji maandalizi. Usione vyaelea ujue vimeundwa. Kama hii ni mara ya kwanza kukutana na YouTube channel yetu na bado hujasubscribe, nikwambie kitu kimoja kizuri sana, alafu utanishukuru baadaye. Subscribe alafu bonyeza alama ya kengele. Hii itakusaidia kwanza kuwa mwanafamilia kindakindaki, lakini pia kupata taarifa kila simulizi inapotoka. Msimulizi wako naitwa Careen Steve ambaye anapatikana kwa simu namba 0621316026. Leo nimekuja kwa ajili ya tupate majibu ya maswali yetu ya simulizi yetu pendwa kabisa, Mrembo Regina. Twende pamoja. Regina alishika begi hilo, mikono yake ilitetemeka. Alijua alikuwa kwenye mchezo hatari, lakini shauku ya kujua ukweli ilizidi hofu ambayo ako nayo. Ilibidi afungue zipu ya begi hilo taratibu, akihakikisha kuna sauti yoyote itakayosikika. Kilichokuwa ndani kilimfanya apoteze nguvu kwa sekunde kadhaa. Zana za kufanya upasuaji, sindano, mikasi mikubwa na vifaa vingine vya kitabibu vilivyokuwa vya kutisha mno. Mungu wangu, Regina alisema kwa sauti ya chini, akihisi mwili wake ulianza kupoa kwa hofu. Moyo wake ulianza kudunda kwa kasi. Hakuamini macho yake. Hakuna shaka tena, Mr. Joseph alikuwa muuaji. Alikuwa akiwatoa wasichana figo zao kwa biashara za magendo. Akili ya Regina ilianza kufanya kazi kwa kasi. Hii ndio sababu wasichana wote walipotea. Wakati huo wote alikuwa anajifanya mkarimu ili kuwaaminisha kabla ya kufanya unyama huo kwamba yeye ni mwanaume bora sana. Alijisemea moyoni huku akihangaika kulifikia lengo, yani anafikiria achukue hatua gani muda huo. Simu ya Mr. Joseph ambayo bado ilikuwa mezani ilimvutia tena. Regina aliamua kutafuta ujumbe mwingine unaoweza kuthibitisha alichokuwa amegundua. Aliona majina ya watu wa ajabu, mawasiliano ya haraka na jumbe fupi ambazo hazikuonyesha maelezo mengi, lakini zilikuwa za kutilia mashaka. Mfano, ujumbe mmoja ulisema, mzigo wa mwisho ulikuwa safi, hakikisha mzigo wa sasa uko katika hali hiyo hiyo. Ujumbe mwingine ulisomeka, daktari anasubiri, hakikisha hutoki nje ya ratiba. Hofu ilizidi kumvaa Regina. Hii inamaanisha kweli anauza viungo vya binadamu, na huyu daktari ni nani? Akili yake ilikuwa kwenye mshangao mkubwa. Kwa haraka, Regina alifunga begi lile kama alivyolikuta na kuichukua simu yake ya dharura kuwasiliana na Simon. Aliandika, Simon, nimegundua kila kitu. Joseph sio tu mtu wa kawaida, ni muuaji. Anazana kuweza kufanyia upasuaji na ujumbe kwenye simu yake inaonyesha anauza viungo vya binadamu. Nataka kutoka hapa sasa hivi. Simon alijibu mara moja, tulia Regina, usifanye chochote kinachoweza kumfanya ashuku. Tutakuwa hapo ndani ya masaa machache. Hakikisha anapumzika na anajihisi yani yuko sawa, asijihisi kabisa kitu chochote. Hii ni nafasi yetu ya kumkamata. Regina alifuta ujumbe huu haraka na kurejea kitandani kabla Mr. Joseph hajatoka bafuni. Alijifanya mwenye furaha na shauku kama kawaida, lakini ndani yake alihisi kama alikuwa amelala kando ya simba mwenye njaa. Usiku huu ulionekana mrefu sana kwake, akingoja kwa uvumilivu wakati wa Simon kuwasili. Mara tu Mr. Joseph alipotoka bafuni, alimpatia nguo nyepesi avae ili akaoge. Regina alipoitazama ile nguo, aligundua kwamba nguo kama hiyo huwa wanavaa wagonjwa, kwa nini apewe yeye? Hakutaka kumwonyesha Mr. Joseph kama ana shaka yoyote. Alichukua nguo hiyo na kuingia bafuni. Alipoingia tu bafuni, kundi la vijana watatu wakiwa wameongozana na daktari liliingia ndani na Regina alihisi uwepo wao. Alijiongeza akaingia na simu siri kabisa bafuni. Kwa hiyo alimtumia message Simon. Simon, wamefika tayari, nakufa najiona Regina mimi. Aliandika ujumbe huo, Simon akajibu, sisi tupo karibu zaidi yako, maana tupo mlangoni. Hakuna ambaye atakufanya chochote, maana begi lao lako wewe hapo lina kamera, kamera ambayo hata wewe huifahamu, na chumba kizima kipo chini ya udhibiti wetu. Hapo Regina alipumua kidogo, lakini Simon, roho yangu nayependa maisha yangu, sijatubu bado, alijitetea Regina na kumwambia Simon ambaye bado alimtia moyo.
Akiwa bafuni maji yanachuruzika, aliitwa kwa sauti ya huba na Mr. Joseph. Mpenzi wangu, unachukua muda sana mbona? Mwenzio nina hamu sana na wewe mtoto mzuri. Nakuja babe, alijibu Regina ambaye alijimwagia tu maji kisha akatoka huku akiwa anajifuta maji. Alionyesha kushtuka baada ya kukutana na kundi la watu ambao hawajui. Hawa ni kina nani babe? Aliuliza kana kwamba hakuwa anajua kitu. Hawa ni malaika ambao wamekuja kusindikiza roho yako mbinguni kwa saa God darling, alisema Mr. Joseph. Regina akatoa macho. Regina alijikuta katika hofu kubwa alipomshuhudia kijana mmoja akimkaribia huku akiwa ameshika sindano yenye kitu cha kutilia shaka ndani yake. Alipiga kelele kwa nguvu akimwita Simon na kuomba msaada, lakini kwa muda huo hakuna aliyeingia ndani. Alipojaribu kupigana naye ili kujiokoa, kijana huyo alimshika kwa nguvu na sindano ile ilichomwa kwenye mkono wake. Regina alihisi kama alipoteza kila kitu maishani. Ulimwengu wake mzima ulikuwa giza, kelele zake zilipotea na mwili wake ukawa mwepesi kabla ya kupoteza fahamu kabisa. Baada ya Regina kupoteza fahamu, Mr. Joseph alicheka kikatili. Kazi hii itakuwa rahisi kuliko nilivyodhani, alisema huku akiwaruhusu vijana wake kuanza maandalizi ya kazi yao mbovu. Walimuinua Regina na kumlaza kwenye kitanda wakiwa tayari kuanza kile walichokipanga. Lakini kabla ya hatua yoyote kufanyika, mlango ulivunjwa kwa kishindo. Simon aliingia akiwa na askari waliovalia mavazi rasmi ya kupambana na uhalifu, huku akiwa na silaha tayari. Simama popo, usifanye chochote, Simon alipaza sauti, macho yake yakimulika Mr. Joseph na kundi lake. Vijana wa Mr. Joseph walijaribu kukimbia, lakini askari waliwazidi nguvu kwa kasi. Ndani ya dakika chache wote walikuwa chini ya ulinzi wa polisi. Mr. Joseph alijaribu kujitetea akisema tu, sio kama mnavyofikiria, hii ni kazi halali. Lakini Simon alimkatiza. Halali? Unaua wanawake wasio na hatia kwa ajili ya biashara ya viungo? Ushahidi wote unaokulenga wewe Joseph tunao. Safari yako imefika mwisho. Regina alikuwa bado hajitambui wakati askari walipompeleka kwenye ambulance ili apelekwe hospitali. Simon alimwangalia kwa huzuni akijilaumu mwenyewe kwa kuchelewa kuingia ndani. Lakini pia alihisi faraja kwamba Regina alikuwa hai na ukweli kuhusu Mr. Joseph ulikuwa umedhihirika. Usiku huo Mr. Joseph na washirika wake walikamatwa rasmi, huku Simon na timu yake wakikusanya ushahidi wa kutosha wa kuwatia hatiani. Regina alipelekwa hospitalini chini ya uangalizi maalum, huku Simon akiahidi kwamba watamwacha peke yake tena, lazima wawe naye. Alikaa kando yake usiku kucha akiwa amemshika mkono. Janet alikuja haraka alipofahamu kila kitu, alipojua Regina kakamilisha misheni yake kishujaa. Alijivunia zaidi kuwa naye. Simon, siamini, siamini kama Regi wangu kaweza. Alimkumbatia hapo hapo. Madam Janet, Regina bado hajakaa sawa, unaweza ukampa hewa kwanza. Simon alimtoa Janet hapo na kumpeleka kando kwanza wazungumze. Alimweleza kila kitu na namna ambavyo kesi ilikuwa ngumu sana, lakini sasa kila kitu kilikuwa kinaenda mwisho. Majira ya asubuhi, Regina aliamka akiwa na uchovu mwingi sana, lakini alipokumbuka jana yake tu alibaki kidogo afe. We, Regina aliinua mikono na kumshukuru Mungu. Hakika Mungu na kuahidi Regina, mimi nitabadilika haraka sana na nitaanza kwenda kanisani na dada Janet. Sitarudia tena kufanya ujinga mwingine mimi, alijisemea Regina, kisha akamtazama Simon aliyekuwa kalala kando yake, kisha akauvuta mkono wake ambao ulimfanya Simon aamke. Regina alipomwamsha Simon kwa upole, macho yake yalikutana na tabasamu la utulivu. Simon, alisema kwa sauti dhaifu lakini yenye shukurani, nashindwa hata kusema neno. Wewe umekuwa mkombozi wangu, bila wewe nisingeweza kuiona hii siku. Simon alinyanyua kichwa chake polepole huku akimtazama kwa macho yaliyojaa huruma na mapenzi. Regina, usiseme hivyo. Kazi yangu ni kuhakikisha kwamba uko salama, lakini sio kazi tu, aliongea kwa sauti ya upole huku akishika mkono wake. Ni kwa sababu nakupenda Regina. Kwa muda mrefu nimekuwa nikijizuia, lakini baada ya yote haya siwezi tena kuficha hisia zangu kwako. Tafadhali usiniweke mbali tena. Regina aliendelea kumtazama, moyo wake ulianza kupiga kwa kasi. Alikuwa akihisi hofu ya kifo inaendelea kupotea, ikibadilishwa na joto la upendo wa ukweli. Simon, aliita kwa sauti ndogo lakini yenye uhakika. Hata mimi nakupenda. Nilijaribu kujizuia kwa sababu ya maisha yangu magumu na kazi zako, Lakini hisia zangu zipo wazi sasa, ila ningekufa sasa, ungemwambia nani hisia zako? Simon hakuweza kujizuia tena. Aliinama na kumbusu Regina kwa upole kwenye paji la uso wake. Uchungu na hisia zake ambazo alizificha zilitoweka kabisa. Sitaacha chochote kikudhuru na sitoruhusu tena na nisingeruhusu ufe bila moyo wako na moyo wangu kuambia na ukweli, Regina wangu. Aliongea kwa dhati Simon. Regina alihisi joto la furaha, wakati huo alikuwa huru sasa. Baada ya miezi kadhaa ya kesi iliyokuwa ikivuta hisia za wengi mahakamani, hatimaye ilifikia uamuzi wake. Regina alisimama kizimbani, uso wake ukiakiki mchanganyiko wa hofu na matumaini. Alipokuwa akisubiri hukumu yake ya mwisho juu ya kesi yake na Alex hapo nyuma, Simon alisimama nyuma yake akiwa mtulivu, lakini alionyesha kujiamini na akampa moyo. Jaji alipoinua nyundo yake na kutangaza uamuzi uliotolewa na mahakama, Regina aliwekwa huru kwa sababu alishiriki vilivyo katika kutafuta ushahidi wa kumvumbua mwanaume ambaye alisumbua polisi kwa muda mrefu sana kutokana na ukatili wake. Hivyo kesi yake awali ilifutwa kwa sababu aliyemfungulia kesi aliifuta. Regina alishusha pumzi, machozi yalimlengalenga. Simon alimsogelea haraka na kumkumbatia kwa nguvu. Alimwambia kwa sauti ya upole, nilijua ukweli utashinda. Hatimaye umepewa haki yako leo na upo huru sasa. Janet pia alitokea na kumkumbatia kwa shangwe. Hatimaye Regina wake alikuwa huru. Wakati huo huo, Mr. Joseph na kundi lake lililetwa kizimbani na kusikiliza hukumu yao. Jaji aliangalia moja kwa moja machoni mwa Mr. Joseph kabla ya kutangaza. Kwa makosa yenu ya kikatili ikiwemo mauaji ya raia wasio na hatia na biashara haramu ya viungo vya binadamu, mahakama hii inawahukumu kifungo cha maisha gerezani katika gereza la usalama wa hali ya juu. Na hapo hapo watu ambao walikuwa wakiwatafuta ndugu zao waliwarushia watu hao mawe na mayai mabovu, kisha wakaonyeshwa maeneo ambayo mabinti zao walizikwa. Hawakujua nani ni nani, kwa kuwa muda ulikuwa umepita sana, lakini hatimaye walijua wamekufa kuliko kubaki na matumaini hewa. Ukumbi wa mahakama ulitawaliwa na ukimya na huzuni na haki. Mr. Joseph alionekana kupoteza matumaini huku akigundua mwisho wake umefika. Regina akiwa bado ameshika mkono wa Simon alihisi uzito mkubwa ukimwondoa moyoni mwake. Baada ya hukumu hiyo, Regina na Simon walitembea nje ya mahakama wakifuatana, wakihisi kama wameanza maisha mapya. Sasa hatimaye unaweza kuishi kwa amani, Simon alimwambia huku macho yake akionyesha furaha. Regina alitabasamu akasema kwa sauti ya utulivu, ndiyo, na hayo yote yasingewezekana bila wewe Simon. Sasa najua ni nini maana ya kuwa na mtu anayekupenda kweli na nini maana ya kujitambua na kufanya mambo kwa uweredi bila vishawishi. Kwa sasa sio tena Regina mcharuko, acha nibaki kuwa Regina anayefaa. Sina tamaa wala majivuno wala silipizi kisasi. Hii dunia ni ngumu sana kwa kweli. Simon alimkumbatia na kumwambia, sio hivyo tu, bali usiwachukie tena askari polisi. Dada Janet alinieleza kila kitu, ila kutokana na maisha mengi ya ekaeka ulioishi nahisi umejifunza mambo mengi sana. Simon alimwambia, ndiyo Simon, mengi sana. Natamani tu kujua hali ya Sharifa kwa sasa, alisema Regina, maana ulipita muda mrefu bila kuonana. Ndiyo, hiyo ni kweli, muda sasa hamjaonana, lakini Sharifa yupo kijijini kwao hivi sasa ninavyokuambia, yupo huko na Mario yupo kijijini kwao. Kilichomtokea Sharifa usiku mmoja mgumu ilikuwa ni nusu ya kifo kwa sababu ya kazi zao mbovu, ila aliokolewa, alisema Simon. Na hapo hapo Janet akadakia, ulimwokoa. Alimaliza kuongea na kushika mkono wa Janet ambaye alimgeukia Simon. Ni wewe ulimwokoa? Regina alihoji. Ndiyo, ni yeye. Alafu na wewe sasa jina la Regina Mchaluko life. Hakika silipendi maana da. Regina alicheka. Hata hivyo yeye mwenyewe hakulitarajia. Hata hivyo sasa kila kitu kilikuwa poa na safari yao ya haki ilikuwa kamili. Safari yao ya haki ilikuwa imekamilika, lakini safari ya maisha yao pamoja ilikuwa tu ndo imeanza. Simon na Regina sasa walikuwa wapenzi rasmi na sio maadui tena. Regina pia ameamua yeye sio mcharuko tena, ametubu. Hivyo hivyo pia hata mimi msimuliaji wako Careen Steve nimefika kwenye hitimisho.
Huu ndo mwisho wa simulizi yetu ya Mrembo Regina. Naamini kuna kitu umejifunza, kwa maana nia na dhumuni ya simulizi zetu ni kukupa furaha, tabasamu, kukuondolea stress, lakini pia kukupa funzo. Kuna kitu naamini umejifunza kutoka kwa Regina na kuna kitu pia naamini umejifunza kutoka kwa Janet. Vilevile kuna kitu umejifunza kutoka kwa Sharifa, lakini kuna kitu pia umejifunza kutoka kwa Simon, kutoka kwa Alex na kutoka kwa Mr. Joseph. Naamini pia na kuna kitu umejifunza kutoka kwangu. Nilisahau. Happy Valentine's wasikilizaji wetu wa chaneli yetu pendwa, nikukumbushe tu kama bado hujasubscribe, fanya kitu kimoja, subscribe alafu bonyeza alama ya kengele. Hii itakusaidia kwanza kuwa mwanafamilia, yani kupata taarifa kila simulizi inapotoka. Lakini usisahau like, share, comment. Wahenga wanasema kizuri kula na ndugu yako. Vile unavyoenjoy simulizi zetu, basi share na wengine wapate kuenjoy vile vile. Kila unachojifunza kwenye simulizi zetu, basi penda na wengine wajifunze pia, kwa maana wanasema siku zote. Narudia tena, kizuri kula na ndugu yako. Usisahau msimulizi wako unaitwa Careen Steve ambaye anapatikana kwa simu namba 0621316026. Mimi nakupenda sana. Na mwisho wa simulizi hii na mwanzo wa simulizi nyingine. Sitaki kukudokeza inayokuja ni ipi, lakini kikubwa, kaa karibu na simu yako, bando tu lisiishe, ili kitu kingine kinapodondoka upate taarifa, yaani notification. Lakini hii utapata tu kama utakuwa umesubscribe kwenye YouTube channel hii. Kumbuka subscribe, alafu bonyeza hiyo alama hicho kikengele. I'm telling you, utanishukuru baadaye. Nisiwe mwingi wa maneno mengi, mimi na wewe tutaonana kwenye simulizi nyingine. Kwa sasa hivi nikwambie tu bye. Ngoja nikasafishe koo, nijiandae kwa ajili ya kukuletea mchapo mwingine ambao kwenye hiyo pia nami kuna kitu utajifunza na kuna mengi utayafurahia. Careen Steve ndo majina yangu, na maanisha mimi ni Careen, baba yangu anaitwa Steve. Bye.